Tumekuja hapa mbele yenu na kwa wadau na wapenzi wa mpira hasa wa timu yetu ya Dar es Salaam Young Africans kusherehekea shughuli hii ya utiaji saini mkataba ambao tumeingia na watu wa SportPesa kwa ajili ya udhamini katika ligi yetu ambayo tunashiriki. Mimi binafsi kwa niaba ya kamati ya utendaji na kwa niaba ya mwenyekiti wa klabu yetu ya Dar es Salaam Young Africans Bwana Yusuf Manji, napenda kuwashukuru sana ndugu zetu wa SportPesa kwa utayari wao wa kuja kutusaidia au kuingia kufanya biashara pamoja ya kupata udhamini kwa ajili ya ligi yetu ambayo tunashiriki hapa nyumbani. Ikumbukwe pia kwamba tumepita katika vipindi mbalimbali tukiwa na changamoto nyingi sana, tukiwa tunajaribu kutengeneza mfumo ambao unaweza kuwa sahihi na mzuri na wenye manufaa kwa ajili ya klabu yetu ya Young Africans. Na sisi kama klabu tumetumia hiyo azma kupitia kamati yetu ya utendaji katika kusimamia na kuona kwamba tunapata wadhamini mbalimbali kuhakikisha kwamba tunafanikisha malengo ambayo tumeyakusudia katika kuijenga klabu yetu. Kimsingi ni kama tumeanza katika kujipanga kutokana pia na uhalisia wa namna ambavyo katika swala zima la udhamini. Mtakumbuka mara ya mwisho tulikuwa na udhamini pia wa watu wa TBL ambao pia mkataba ulikwisha, na sasa hivi tumeingia mkataba huu. Kwa hiyo naomba nitumie fursa hii kuwashukuru sana tena watu wa SportPesa, lakini pia niwashukuru sana wapenzi na wanachama wa Young Africans Sports Club kwa namna ambavyo kipekee wamekuwa chachu ambayo imepelekea uongozi kufanya hili ambalo tunalifanya siku ya leo. Na sisi tunaamini siku zote kwamba na utaratibu wetu ni kwenda kimya kimya tu kuona kwamba tunafanikisha yale makusudi ambayo tumeyakusudia. Na kwa kutamka maneno haya, naomba pia niwashukuru sana sana baraza la wadhamini kupitia kwa mzee wetu Jabir Katundu ambaye amekuwa mstari wa mbele katika kutusaidia na kusimamia kuona mali za Yanga hazitetereki na kwa namna ambavyo tunastahili kufanya hivyo. Lakini pia niwaombe pia wadau kuunga mkono kampuni hii ambayo imekuja kwa ajili ya uwekezaji. Tuunge mkono kwa maana kwamba kusupport kile ambacho tunaamini kwamba ni kizuri kwa maslahi ya mpira wa nchi yetu, na tujikite mbele zaidi. Lakini pia tuko tayari kama uongozi kupokea tu maoni na changamoto na challenge kutoka kwa watu wengine, kwa sababu pia tunaamini siku zote mtu ambaye anakosolewa na yuko tayari kukosolewa, basi huyo ni mtu ambaye atapiga hatua kutoka mahali alipo kwenda hatua nyingine. Basi baada ya kutamka maneno haya, naomba nitamke rasmi kutoka Young Africans kwamba tumepokea kwa mikono miwili udhamini huu na tunaendelea kumwomba Mungu tuendelee kufungua milango mingine, atufungulie milango mingine mipya ya kuweza kusonga mbele.
Chief Executive Officer wa SportPesa Mr. Pavel pamoja na uongozi wa Young Africans wamesaini mkataba utakaowezesha Young Africans kwa mwaka wa kwanza kupata shilingi milioni 950, na mkataba huu ni wa miaka 5 ambao utakuwa na nyongeza ya 5% kila mwaka. Hivyo tunataraji utakuwa ni mkataba wa zaidi ya shilingi bilioni 5 kwa kipindi cha miaka 5 ambayo tumekubaliana SportPesa kuwa ndio sponsor mkuu. Hivyo kuanzia msimu unaokuja Young Africans nao watavaa jezi ambayo itakuwa na jina la kampuni ya SportPesa. Hivyo ni imani yetu kuona kwamba kuanzia msimu unaokuja, pengine hata matayarisho kuelekea msimu unaokuja yataonyesha kwamba uendeshaji wa mpira wa miguu Tanzania unapata sura mpya, sura ya matumaini, sura inayoleta Ushindani wa kutosha katika viwanja, ili hata aina ya wachezaji ambao watakuja katika klabu zetu hizi wawe ni wachezaji ambao wataisaidia klabu hizi ambazo sisi tuna mahusiano nazo, Young Africans pamoja na Simba Sports Club, kuweza kutufikisha pale ambapo tunataka kwenda. Mahali ambapo tunapotaka kwenda ni kwamba ligi yetu iendelee kuwa na ushindani wa kutosha na ligi izae timu bora ya taifa katika ukanda wetu huu. Na kwa kuwa SportPesa ina mipango zaidi ya hii ya kudhamini klabu kama hivi, kuna mambo mengine ambayo tutakuja kuyatangaza baadaye ambayo yanalenga kuweza kuona kwamba SportPesa kweli imedhamiria kujiingiza katika kusaidia maendeleo ya mpira wa miguu. Kwa hali hiyo basi, ningependa nimalizie kuwaeleza kwamba kuanzia sasa Young Africans itakuwa ni klabu ya pili ya kuwa mshirika rasmi wa SportPesa Tanzania, of course baada ya klabu ya Simba, tangu kampuni yetu iweze kuanza shughuli zake rasmi tarehe 9 Mei mwaka huu. Sisi tumeanza shughuli zetu tarehe 9 Mei mwaka huu.
Ah, Thabo Mbeki, Mungu akupe nini Thabo Mbeki? Mbeki, Mbeki, Mbeki.
SportPesa ilianzishwa mwaka 2014 nchini Kenya, na tangu kuanzishwa kwake imeweza kufanikiwa kimataifa, na bila shaka mliona katika magazeti kwamba ni majuzi tu tumesaini, SportPesa Uingereza imesaini makubaliano ya kuwa sponsor na timu ya Everton. Nafikiri mmeona. Hivyo SportPesa ningeweza kusema kwamba kwa lugha ya mjini si ya kimchezo mchezo. Na kwa kuwa hiyo ndiyo profile yetu, kwa mara nyingine tungependa tuwapongeze Young Africans kwa kuweza kupata udhamini huu. Ni matarajio yetu kwamba tutafanya kazi pamoja ili mafanikio yaweze kuonekana na hasa wapenzi na wanachama wa Young Africans waweze kujivunia zaidi na zaidi timu yao. Na bahati nzuri udhamini unakuja wakati mshanyanyua, yawezekana tumenyanyua, wamenyanyua. Unajua chumba hiki nimekaa miaka mingi sana, sasa saa nyingine najisahau, lakini malizie kusema Yanga oye. Asanteni sana. You see, an agreement is between two parties. Basically, there could be areas of which we may be able to disclose, but there could be areas which may not be disclosed. We thought areas of interest could be the consideration, the amount of payment or sum which will be given to Young Africans, and that could be of importance to all the other stakeholders like members, supporters, fans, and what have you. So in view of that, we have disclosed the amount which will be in the first year, Young Africans will be entitled to a payment of 950 million shillings. And that amount will be divided into 4 equal installments, which will be paid in advance in every 3 months. And there is a clause, a requirement that Young Africans should endeavor to make sure the expenditures, there is prudent financial discipline when it comes to expenditure. And before reimbursement of the next installment, we should have an audited account depicting how that amount of which was given for the first quarter have been utilized.
before we do reimbursement. There are other things which we have talked with Yanga leadership, and that remains with us. But as time comes, we will unfold and make known to you what actually will follow after this signing. So in view of that, I believe what has been disclosed to the general public suffices for the time being. Nimezungumza Kiingereza kidogo kusudi for the benefit of my CEO. Lakini nilichosema ni kwamba kuna mambo mengine ambayo tumeyazungumza hatuwezi tukayasema, ni siri ya klabu, lakini wakati ukifika watu watafahamishwa. Lakini yale ambayo tumeona ni muhimu wanayanga kuyafahamu na wananchi wengine ni ukubwa wa thamani ya mkataba wenyewe, ambapo kwa miaka 5 Yanga itapata zaidi ya bilioni 5, na mwaka wa kwanza watapata milioni 950 ambazo zitalipwa mara 4 kila kota ya miezi mitatu watakuwa wanapata amount fulani.
Kuna issue ya quality group kwamba inakuwaje. Mimi nafikiri kiutaratibu ni kwamba kuna mambo ambayo pia katika hali ya kawaida sisi kama uongozi kuna mahali ambapo tunaweza kuzungumzia baadhi ya mambo katika hali ya kiutendaji, na kama alivyoeleza Mr. Tarimba ni kwamba nadhani tuzungumzie zaidi, tujikite zaidi kwenye masuala ambayo yanahusiana na udhamini wetu mpya wa SportPesa, lakini tutaendelea pia kuwajuza kwa kadri ambavyo italazimu kufanyika hivyo katika taratibu zingine zetu za kawaida za club kuhusiana na mambo mengine.